Nizungumze na Watanzania wote kuhusu maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Tangu kanisa letu lilipoanza kazi yake hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 1939 Igale kule mkoa wa Mbeya, kanisa letu limepitia safari ndefu na yenye mafanikio tangu kuanzishwa kwake miaka 85 iliyopita. Wote mtakumbuka miaka 85 iliyopita ilikuwa ni wakati wa mkoloni. Kwa hiyo sisi tumekuwepo kabla ya TANU hapa Tanzania. Kupitia imani thabiti, kujitolea kwa waumini wetu na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tumeweza kushuhudia ukuaji wa kanisa letu katika maeneo mengi hapa nchini. Kuelekea kilele cha maadhimisho haya, tunajikita katika maeneo matatu muhimu ya kumshukuru Mungu, ambayo ni kwanza, tunamshukuru Mungu kwa utekelezaji wa agizo kuu, yani utume wa Mungu mwenyewe kwa wanadamu hapa duniani. Na pili, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuibua viongozi, kuwazaa viongozi na kuwalea. Lakini tatu, tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika kuigusa jamii kwa miradi ya mbalimbali ya kijamii na miradi ya maendeleo. Pengine nianze kwa kueleza machache kuhusu agizo kuu. Agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa ni kutangaza Injili na kuifanya dunia kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Kwa maneno mengine, wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu. Katika miaka hii 85, kanisa la Tanzania Assemblies of God limejitahidi kutekeleza agizo hili kuu kwa ufanisi mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kwa kufanya umishonari nje ya nchi. Kanisa letu tumepeleka wamishonari katika nchi za Madagascar, Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo ya DRC, tumepeleka wamishonari Uganda, Kenya na hata Rwanda. Na huko tumefungua makanisa mengi katika nchi hizo. Wachungaji na watumishi wengine wa Injili ambao wametumika kwa bidii katika kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kote nchini. Lakini pia makanisa yetu ya TAG yameenea katika nchi nzima. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja mkuu sana wa serikali juzi, akasema la TAG mnatisha. Kila kata nikienda mpo, kila kijiji nikipita huku mpo, nikipita kwenye tarafa mpo, nikipita kwenye wilaya mpo. Tumeenea nchi nzima.
Amen.
Ongezeko la washirika nalo limekuwa ni kubwa, na tunafurahia kuleta mabadiliko ya kiroho katika maisha ya watu wetu, na tutaendelea kufanya hivyo maadhali Mungu anatuweka hai kwa nguvu zetu zote na kwa kasi kubwa zaidi. Mgeni rasmi ambaye tumemwalika sasa kuwa mgeni rasmi wa tukio hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.